Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi chetu adhim, tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na ndoto. Na leo tutaziangazia ru'yatul amwati, ndoto zinazowahusisha wafu. Ndoto hizi, ndugu mtazamaji, huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri, na zina mchango mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Ukipata tafsiri zake na ukafuata ushauri wa yule anayekupa tafsiri, kama ni mafanikio huenda ukaingia katika mafanikio, na kama ni ndoto zinazobashiri shari, ukifuata ushauri wa yule anayekupa tafsiri, huenda ikawa ni sababu ya kuziepuka shari. Kwa hiyo leo tutaangazia ru'yatul amwati, ndoto zinazowahusisha wafu. Ndoto hizi ninazigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile inayoitwa mayituna bilfi'li. Unaweza ukawaota watu waliokufa kivitendo. Watu waliokufa kivitendo ni watu gani? Wafasiri wa ndoto wanasema humul ladhina rahalu an alamil hayati, ni wale ambao wameondoka kabisa katika maisha haya ya duniani, roho zao zimetengana na viwiliwili. Hawa ndio wanaoitwa mayituna bilfi'li. Ukiwaota hao, ndoto huingizwa katika mizani na kupewa tafsiri. Inaweza ikawa ni sababu kuyafikia mafanikio, lakini pia inaweza ikawa ni sababu kukuingiza katika hatari. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ni ile inayoitwa mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa katika ndoto. Unaweza ukaota watu wamekufa katika ndoto, walakinnahum ahya'u fil haqiqa, lakini unaposhtuka kutoka usingizini unagundua kumbe ilikuwa ni ndoto. Yule uliyemuotea kifo kumbe yuko hai. Ndoto kama hizi pia huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Ukifuata ushauri, kama ni ndoto yenye kubashiri kheri, huenda ukayafikia mafanikio, lakini kama ni ndoto inayobashiri shari, huenda ukaingia katika hatari kubwa. Sasa tutaanza na ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza, idha raa alhalimu mayitan yukallimuhu, muotaji anapokuwa amelala dheni akaota anasemeshwa na maiti, au yukhbiruhu an shay'in, au yule maiti anamweleza kunako jambo lolote, iwe anampa ushauri, iwe anamtahadharisha. Wafasiri wa ndoto wanakubaliana, wanasema fahadha alkalamu sahihun wa muakkadu, basi maneno haya anayokuambia maiti kwenye ndoto ni maneno sahihi na ni maneno ya uhakika.
Kwa nini wamefasiri kuwa ni maneno sahihi na ni maneno ya uhakika? Liannahum fi dari alhaqi wa nahnu fi dari albatil, kwa kuwa waliokufa wako katika nyumba ya haki na sisi huku duniani tuko katika nyumba ya batil. Ni vigumu sana maiti kukuambia urongo. Anayeweza kukuambia uongo ni mtu aliyoko katika maisha haya ya duniani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia kwenye pepo mambo ya urongo wala mambo ya upuuzi. Kwa hiyo akhera hakuna uongo. Kwa hiyo mtu yoyote anapolala akamuota baba yake ambaye alikushakufa au mama yake au kaka yake au ndugu yake yoyote, yuwamsemesha au anamueleza kunako jambo lolote, anampa ushauri, basi ni vyema akafata huo ushauri, kwa sababu maneno hayo ni sahihi, maneno hayo ni ya kweli. Na ilikushawahi kutokea mzazi amekufa, kawaacha wanawe na kadi ya benki ipo, lakini hakuna anayejua password. Ikatokea mzazi kamuijia mmoja katika watoto wake usingizini, akamtajia password za benki, na kweli walivyokwenda kuingiza ile kadi kwenye mashine, kwenye ATM mashine, pesa zikatoka. Lakini pia mzazi alikushawahi kuficha pesa mahala hakuna anayetambua, lakini yule mzazi akamtokea mmoja katika wanawe kwenye ndoto, akamwambia kuna mahala fulani nimeweka kiasi kadhaa cha pesa, nenda kachukue zile pesa, fulani ananidai, chukua kiasi fulani, nenda kalipe. Ukitaka ushahidi, nenda mahala fulani, utakuta kuna maandikishano baina yangu mimi na huyo bwana anayenidai. Na kweli mtoto yule aliposhtuka kutoka usingizini, akaenda mahala pale pale alipoelekezwa na mzazi wake, kile kiwango cha pesa akakikuta pale, na akatizama mahala fulani akakuta mkataba. Na kweli kwenda kumuuliza yule bwana, akasema ni kweli nilikuwa nikimdai baba yako, deni likalipwa. Hii ni kuonyesha nini? Maraa mayita yukallimuhu au yukhbiruhu an shay, yoyote atakayelala kisha ikamuijia ndoto akaota anasemeshwa na maiti au anaelezwa jambo lolote au anapewa ushauri, basi jua kwamba ndoto hiyo ni ya kweli, anatakiwa kufuata ushauri huo. Na ndio maana tukasema mayituna bilfi'li, ndoto za wale waliokufa kivitendo ukizifuatilia na ukafuata ushauri, kama ni ndoto yenye kubashiri kheri, unaweza ukafikia mafanikio. Lakini kama ni ndoto inabashiri shari, ukichukua tahadhari utaiepuka shari hiyo. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Lakini ndoto ya pili siku yetu hii ya leo, man raa annahu mata duna hayati dafani wal kafani wal qabri, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota amekufa, yani yeye mwenyewe akajiotea amekufa, lakini hakufanyiwa yale anayostahiki kufanyiwa maiti. Mfano, hakuzikwa, hakuoshwa, hakuvishwa sanda, lakini ni mujarradi wa kuota amekufa. Wafasiri wa ndoto wanasema madhali hakufanyiwa yale anayostahiki kufanyiwa maiti, sayatulu umruhu, ni dalili kwamba umri wake utakuwa mrefu. Na hizi ndizo zinatafsirika kama taawilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Yaani ukiota ndoto hii inaweza ikakutia wasiwasi, inaweza ikakutia hofu, lakini kumbe inatafsirika kinyume, umri mrefu. Hiyo ni ndoto ya pili. Lakini ndoto yetu ya tatu katika siku yetu hii ya leo, maraa nafsahu hayyan fi qabri, yoyote atakayelala kisha ikamuijia ndoto akajiona yeye mwenyewe yuko hai lakini yuko kaburini. Inamaanisha nini hii?
Yani kule kuwa kwake kaburini hakukutanguliwa na kifo, kajiona tu yuko kaburini, yuko hai. Wafasiri wa ndoto wanakubaliana, wanasema dalla dhalika ala annahu yata'arradhu lidhiqin adhimin fi amrihi. Ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atakumbana na dhiki kubwa mno katika maisha yake. Ukijiona we uko kaburini, uko hai, jua kwamba utakumbana na dhiki kubwa. Yawezekana dhiki hiyo ikasababishwa na hasadi za walimwengu, lakini pia inaweza ikasababishwa na vijicho vya watu, lakini pia yawezekana ikawa ni miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani iliyokusibu itakayosababisha dhiki katika maisha yako. Mara nyingi huwa tunawapa ushauri wanaoota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, ni vyema kufanya zile dua za daf'ul bala, za kuondosha mabalaa. Na wengi wanapotuletea ndoto kama hizi huwa tunawashauri hivyo na tunawafanyia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kituo chetu Abuu Jadawi Islamic Foundation ni kituo ambacho kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa hiyo ni kazi yetu. Kwa mtu ambaye ana ndoto kama hizi, tukimpa ushauri anaweza akafuata utaratibu na akafanyiwa dua ya daf'ul bala. Kwa wale ambao wanaota ndoto kama hizi, tunawashauri wafanye dua za daf'ul bala, na wanafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasaidia, anawaepusha na mabalaa. Kabla ya kuomba dua tunatia nia kwa niaba yake, na kama yeye mwenyewe yupo basi tunamwambia ati aweke nia kwamba Mwenyezi Mungu, huyu fulani ibn fulani ameota ndoto hii, kama ni ndoto inayobashiri kheri, ya Rabbi, kwa dua hii ya daf'ul bala tunakuomba umkutanishe na kheri hiyo, na ikiwa ndoto yake hii inabashiri shari, tunakuomba Mola wetu umwepushe na shari hiyo. Na wengi wanaepushwa na shari, na kama ni ndoto yenye kheri wanakutanishwa na kheri. Hiyo ilikuwa ni ndoto ya nne. Twende katika ndoto ya tano. Ndoto ya tano, wa man yahfiru li nafsihi qabra, yoyote anayeota anajichimbia kaburi yeye mwenyewe, fa inna ma'a dhalika, hakika pamoja na kuwa ndoto hiyo inatisha, inasababisha fazaa, sayadkhulu fi hayatin jadida, ni ndoto inayobashiri kwamba muotaji ataingia katika maisha mapya, wa fi dunia ukhra, na ataingia katika dunia nyingine, au yabni linafsihi manzila, au anaweza akafanikiwa kujenga nyumba kwa ajili yake mwenyewe, au makanan liliqama, au anaweza akapata mahala pa kuishi lakini katika hali ya kudumu. Ukiitazama ndoto hii kana kwamba inatisha vile, kana kwamba inahuzunisha vile, kana kwamba inaleta tafsiri ambayo si nzuri, lakini wallahi ndoto kama hizi wakati mwingine ndio zile tunazoziita at-ta'awilu ru'ya bidhiddiha, ni zile ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Ukitazama dhahiri yake utaona ni kama vile inabashiri shari, lakini kumbe batini yake inabashiri kheri. Sasa ukiota unajichimbia we mwenyewe kaburi, ndoto hii inabashiri kupata maisha mazuri mapya. Ndoto hii inabashiri unaweza ukaishi katika ulimwengu mwingine. Unaweza ukatoka Afrika ukaenda Marekani ukaishi huko, inabashiri hivyo. Au Mungu anaweza akakupa uwezo ukapata pesa ukajenga nyumba kwa ajili ya kuishi. Wengi wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi zenye kubashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo mazuri walioyaona kupitia ndoto. Kwa nini hawayafikii mazuri? Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiria na kuna vingine vinaitwa awaridhu shaitania au awaridhu alhasadi wal ain. Kuna vipingamizi vya kichawi na kuna vipingamizi vya kishaitani.
Na kuna vipingamizi vinavyosababishwa na hasadi na vijicho, vikikaa katikati yako wewe na katikati ya mafanikio, huwezi kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Utafanya jitihada kubwa kutafuta hayo mafanikio, lakini hutoyafikia. Sasa wengi wanapotuijia na kutuelezea ndoto kama hizi, tunapowapa tafsiri, huwa tunawashauri ondosheni vipingamizi vilivyo katikati yenu na mafanikio mnayoyaona kupitia ndoto. Na mara nyingi kazi hizo huwa tunawafanyia, na walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanikiwa sana. Ikiwa ni matatizo, wanajikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini ni kama mafanikio, basi Mwenyezi Mungu huondosha vipingamizi na huyafikia hayo mafanikio. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unahitaji tafsiri za ndoto, unaweza ukawasiliana na sisi tukakupa tafsiri, na kama ni ushauri tunaweza tukakupa ushauri, na kama utahitaji visomo utafanyiwa. Almuhimu, kwa wale walioko ndani ya nchi wanaweza kutupigia kawaida kwa namba zilizopo hapo, na walioko nje ya nchi wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, na walioko kanda ya Ziwa wanaweza wakaja, kwani sisi tunapatikana jijini Mwanza nchini Tanzania, Unguja Street, katika majengo ya BAKWATA mkoa. Ukifika uliza tu Abuu Jadawi Islamic Foundation, unaweza ukaletwa moja kwa moja. Na ndoto ya sita inasema, maraa kaannahu ya'khudhu minal mayyiti shay'an, yoyote atakayelala akaota anachukua kitu kutoka kwa maiti, fahadha mahbubun wa hadha khairu lishakhsi alladhi ya'khudhu minal mayyit. Ndoto hii wafasiri wanatueleza, wanasema ni kitu kinachopendeza mno, na hii ni kheri atakayoipata yule aliyeota anachukua kitu kutoka kwa maiti. Yaani wewe ukilala ukaota pengine marehemu baba yako anakupa kitu na ukapokea, au ukaota marehemu mama yako anakupa kitu ukapokea, au yoyote unayemfahamu kakupa kitu umepokea, iwe ni chakula, iwe ni pesa, iwe ni mavazi, au zawadi ya aina yoyote umeota unapokea, basi jua kwamba wewe utafanikiwa sana katika maisha yako. Lakini wengi wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, lakini mbona kumekuwa na shida, kumekuwa na ugumu kuyafikia mafanikio hayo? Jawabu ni kwamba kunakuwa na ugumu. Kwa nini? Kwa sababu huenda katikati yako wewe kuna vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani, husuda za watu, vijicho vya watu, ushirikina umetawala, unakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Jitahidi kufanya imma wewe mwenyewe dua za dafuul bala, za kuondosha mabalaa, vipingamizi hivi, na imma unaweza ukawatafuta wajuzi wakakufanyia. Abuu Jadawi Islamic Foundation ni watu waliojaliwa maarifa ya kutosha, wana experience ya kutosha kufanya visomo kama hivi kwa ajili ya kuwasaidia. Unaweza ukaja moja kwa moja ofisini kwetu tukakufanyia, au kule uliko ukataja majina yako tukafanya kwa niaba, au wakati mwingine unaweza ukatuagiza tukafika huku kama itakuwa ni rahisi. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba zilizopo hapo. Kwa wanaopatikana ndani ya nchi utapiga kawaida, lakini kwa wale walioko nje ya nchi unaweza ukawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp. Lakini ndoto ya saba inasema al-ata'u lilmayit amru makruhu, kuota unampa maiti ni jambo linalochukiza. Yaani huenda ukaota unampa baba yako kitu fulani hivi, au unampa mama yako ambaye kishakufa, au ndugu yako yoyote unampa kitu. Jambo hili si zuri, ndoto hii si nzuri kabisa. Lianna almayita idha akhadha min shakhsi shay'an, kwa kuwa maiti anapochukua kitu kutoka kwa mtu aliye hai, dalla dhalika ala fuqdani auladihi au malihi au ghairihi. Ndoto hii inabashiri yule aliyeota anampa kitu maiti, kama anao watoto anaweza akafiwa sana hawa watoto, Na kama anamiliki mali, mali zinaweza zikatoweka akafilisika, au aseti nyingine yoyote inaweza ikampotea. Sio ndoto nzuri. Ukiota ndoto kama hii, hebu fanya haraka sana kufanya zile dua za dafuul bala, na kama huwezi, unaweza ukawasiliana na sisi tukakufanyia mahala popote ulipo. Wallahi, mambo haya yana ukweli mkubwa sana, na watu wengi wananusurika kwa sababu ya kufanyiwa dua za dafuul bala. Tumezigawanya hizi ndoto zinazohusisha wafu katika sehemu tatu, na hii ya leo ni sehemu yetu ya kwanza. Kuna sehemu ya pili itakayofuatia na kuna sehemu ya tatu. Kabla sijatoka hapa studio, nikujuze tu kwamba darsa hii inaletwa kwenu kwa hisani ya taasisi ya Abuu Jadawi Islamic Foundation, taasisi ambayo makao yake makuu ni hapa jijini Mwanza, Unguja Street, katika majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mkoa wa Mwanza. Tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Kwa wale wanaweza kuja Mwanza tunawakaribisha, iwe wanatoka hapa Tanzania, lakini pia kwa wale ambao walioko nje wanaweza kuja Mwanza tunawakaribisha. Wanaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kwa ajili ya kupata ushauri na kwa ajili ya kutafsiriwa ndoto, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia tunasafirisha huduma za dawa, iwe ni hapa hapa Tanzania au nje ya Tanzania. Dawa ambazo tunashughulika kwa ajili ya kubatilisha uchawi, tunasafirisha kwa ajili ya kufukuza mashaitani, kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi. Tuna dawa kwa ajili ya kutia nuru katika mwili na kwa ajili ya kurejesha mvuto, lakini kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali, iwe ni yale maradhi lilada ya kawaida, yani ya kibaiolojia, lakini pia hata yale maradhi yasiyokuwa ya kibaiolojia. Kwa wale walioko nje, alimradi tu DHL, huduma ya DHL iwe inawafika kule, tutawasafirishia na watapokea mzigo wao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri kwa darasa hii, na tukutane tena katika sehemu yetu ya pili na sehemu yetu ya tatu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.